Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu kwa jina la Yesu. Ninakuletea ujumbe huu kwa nchi ya Tanzania, kwa vyama vya siasa Tanzania, na hasa vyama vikuu viwili vya upinzani, ACT Wazalendo na Chadema. Huu ni ujumbe wenu. Jumbe sana kwa Chadema. Jumbe kwa Chadema. Mwaka 2023 ni mwaka wenu wa kuexcel, ni mwaka wenu wa kukubalika na watu wengi. Ni mwaka wa kukubalika na watu wengi. Wale watu wote wengi ambao walikuwa hawawakubali, mwaka 2023 ni mwaka wa kukubalika. Ni mwaka ambao kwa vyovyote vile iwavyo, mkiutumia vizuri utakuwa ni mwaka wa faida kubwa kwenu. Kwa hiyo mimi nawapa tu kwa ufupi, nawapa ujumbe huu kwa ufupi kwamba mwaka 2023 ni mwaka wenu wa kuexcel. Ni mwaka wenu wa kukubalika na wengi, kiasi kwamba, narudia, kiasi kwamba itakuwa ni vigumu kutofautisha idadi ya wafuasi wa Chadema na idadi ya wafuasi wa CCM. Mwaka 2023 mkiutumia vizuri utawapa nguvu kwenda kwenye uchaguzi wa mwaka 2024 na 25. La kama hamtautumia mwaka 2023 kwa sababu yoyote, najaribu kuongea kwa mafumbo, msipoutumia mwaka 2023 basi mmejiondoa kwenye mbio, mmejipunguza kasi wenyewe. Kwa hiyo tumieni kufanya siasa za kistaarabu, kuwafikia wananchi. Mungu amewapa kibali mwaka 2023. Na kwa ACT Wazalendo, nimeona ngome ya vijana ikiimarika katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini kiongozi wa vijana awe makini. Nimemalizia hapo.